Sasa yanaendelea vyema chuoni Moi, wakati mihadhara tofauti tofauti ikielekea kileleni. Hii ni baada ya chuo hiki kukumbwa na changamoto hasa mgomo wa wafanyikazi pamoja na wanafunzi kwa jumla uliofanyika mwaka uliopita. Wanafunzi wanatangamana na wahadhiri wao ili kuhakikisha kuwa wameweza kuyapata matokeo mema yanayofaa, kwani wanahakikisha kuwa wamefika madarasani kwa idadi ya juu na hata kwa wakati unaofaa.
Jina ni Wafula Rebecca, mwanafunzi wa mwaka wa nne, School of Arts, BA Kiswahili. Kuhusiana na mihadhara, wahadhiri wetu wamejikakamua, sababu tangu kutokea mgomo tulikuwa tunadhani huenda mambo yatakuwa tena tenge, lakini sasa wahadhiri wanafundisha na wanafunzi pia wamejaajaa madarasani, na tunapozungumza sasa tumefanya CATs zote mbili kwa kila kozi tumemaliza, na tunategea tu mitihani. Tayari hata tunaona timetable imeshatoka na tumejiandaa vyema na tuko ready kufanya mtihani tumalize hii semia vyema.
Baadhi ya wahadhiri kutoka idara mbalimbali humo chuoni wamejitahidi sana kufunza na kukaribia kukamilisha mitaala wa muhula huu ili kuwezesha wanafunzi kuwa na muda mwafaka wa kupitia kazi zao za awali kwa minajili ya mtihani ujao. Wanafunzi vilevile wamethibitisha utayari wao wa mtihani huo. Isitoshe, wanafurahia shule yao kurudi kwa kawaida na kuwezesha masomo.
Nafahamika kama Trevor Otieno Omune. Mimi ni mwanafunzi katika taaluma ya wanahabari wa mwaka wa pili. Kwa wakati huu haswa, wanafunzi wengi najua wanajitahidi ili kupita mitihani yao ya CATs, na wengi baadhi yao pia wameweza kuingia katika library ili waweze kujitahidi na kujiandaa vyema kwa mtihani ambao utakuja wakati semester itakuwa inaishaisha.
Wanafunzi wa mwaka wa nne sasa wana imani ya kumaliza masomo yao na kufuzu mwaka huu, kwani baadhi za alama zao tayari zimeonekana katika tovuti yao na hata waliokosa alama huko awalini kupata fursa ya pili ya kufanya mtihani maalum, yani special exam, wiki iliyopita. Nikiripotia makala ya wiki ya michipuko ya 103.9 MUFM, jina langu ni Dorcas Feni.